Every good gift, Lord, has come through the valleys and the climb. Your hand has blessed this life of mine. God bless my life with mercy and grace, covered me in His warm embrace. Every step, His love I see. God has been so good to me. When I was weak, He made me strong. He gave my heart a brand new song. Through
Nyanyua mikono yako juu, mwambie tu Bwana asante kwa wakati huu na majira haya. Asante kwa ajili ya saa ya neno lako Baba, tunalibariki jina lako, tunasema asante. Wewe unatuleta katika kipindi hiki cha kuweza kula na kunywa mezani pako. E Bwana, neno hili likawe afya na nguvu, neno hili likawe faraja, neno hili likawe hatua mpya, neno hili likawe uzima, neno hili likawe hatua mpya, neno hili likawe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe utasema nasi kwa namna ambavyo wewe Bwana umetukusudia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Angalia kwa habari ya kuangaza kutokea gizani. Kama unaandika, andika title hiyo. Somo linasema kuangaza tokea gizani. Kiswahili cha chepesi tunasema kuonekana tangu gizani. Kuonekana tangu gizani au tokea gizani. Amen, amen. Mungu alipokuwa anaumba katika ile Mwanzo 1:14, Biblia inatuonyesha jinsi hali ya dunia, jinsi ya ulimwengu, jinsi ilivyokuwa. Palikuwa na giza na maji tu. Giza na nini? Na maji. Bible inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Before aumbe mtu huyo aliyesemwa kwamba afanyike kwa mfano wake, anaanza kutengeneza mandhari, mazingira. Tunza mazingira nyumbani kwako, yana uhusiano wa baraka zako na maisha yako. Hiyo amina ya kichovu hapana. Nasema linda, tunza mazingira ya nyumbani kwako, yana mahusiano na maisha ya baraka zako. Ukiacha machafu, ukiugua, hauendi kwenye biashara, unabaki kuchukua hela uliokusanya jana, unaenda kununua kidonge. Kumbe ungelinda mazingira, hiyo fedha usingeipeleka kwenye kidonge, ungeipeleka kwenye mtaji, kuongeza mtaji. Nimesema uongo? Umeona umuhimu wa mazingira kuyatunza? Labda ni mwanasiasa huyu ameanza kuzungumza habari ya serikali kutunza mazingira sio ya serikali, sio ya mwanasiasa, mazingira ni ya kwetu. Sema amina. Tumia nishati safi. Ukiugua kikohozi utaona aibu kukaa na watu. Kumbe ungeacha tu kutumia mazingira yale makorofi. Sasa niache hiyo, maana kuna watu na uchumi wao uko chini, hawawezi kutumia gesi wala umeme, kwa bado wako kwenye kuni na mkaa. Amen, amen. Lakini ninawaombea kwamba wote tuinuke kiuchumi, twende kwenye viwango vya kuishi vizuri. Haleluya. Sasa Mungu akatengeneza mazingira. Sema mazingira. Alipotengeneza mazingira, Alianza na mazingira namba moja ya muhimu na ni ya lazima, akasema na iwe nuru. Soma, msaidie mtoto anayelia atulie, mnyonyeshe hata kama alishaacha kunyonya.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili anasema 14, maandiko yanasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga
14. Mungu akasema na iwe mianga kati ya anga
la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku,
itenge kati ya mchana na usiku,
nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka.
Amen. Turudi moja moja sasa.
Moja moja, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi hapo mwanzo, before ya nuru aliumba mbingu Akatengeneza nchi.
Na nchi. Amina.
Maana yake ilikuwa ni bottomless, palikuwa hakuna hali yoyote.
Amina.
Mungu kwa uweza wake akatengeneza mbingu pasipo nguzo, zikawa angani. Alafu akatengeneza namna gani? Ardhi ikatokea.
Amen.
From the spirit, kutokea rohoni kuja mwilini.
Amen.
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 Lakini baada ya kutengeneza hayo, Biblia inasema pakawa na giza. Chukua mkono wako, fanya hivi na huu, alafu fanya hivi, ziba pasiwe na mwanga, alafu kusanya. Umo ndani unaona nini kwa mbali? Unaona nini? Unaona giza. Ndivyo ilivyokuwa sasa. Lakini ukitaka kitu kikae ndani yake humo, kitaifukuza giza. Amen. Chukua chochote kwenye mkono wako alafu funga sasa, kama utaliona hilo giza, utaona limekimbia lenyewe. Simfanyi sasa hilo ni jambo gumu kwani kufanya. Chukua chochote kikubwa kikubwa. Sasa mwingine anafunika bila kitu mkononi. Chukua kitu, iwe ni leso, iwe ni simu, iwe ni chochote, Biblia yako, wewe kusanya tu uone kama mikono itabakiza giza humo. Umeliona giza humo? Unaona nini? Sio hata mwanga. Umeona nini? Yes. Ulichokibeba kinakugawa. Sema nilichokibeba kinanigawa na upande mwingine. Sasa bila kujali kwamba umebeba kitu gani, ukibeba nuru ya Mungu, ukimbeba Yesu, anakugawa na giza. Hadi uzinzi nini? Haleluya. Umeanza kunielewa kidogo? Mungu akaumba nini? Nuru. Soma mstari wa pili.
Mstari wa pili maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, yani haikuwa na kitu chochote, Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya nini?
Vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu akatulia juu ya nini?
Ya uso wa maji.
Juu ya uso wa maji.
Amina.
Endelea.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, Iwe Iwe.
nuru.
Hapo tuone ameumba mtu.
Amina.
Hapo tuone wanyama.
Amina.
Hapo tuone mawe. Tunaona mambo matatu: anga, ardhi na maji.
Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa wewe umenipeleka mbali zaidi.
Ndio, ni nuru. Mungu ni nuru mwenyewe, ila alikuwa hajafunuliwa katika nini? Katika kitu. Alikuwa hajajifunua katika kitu. Kwa ili tumjue, ilibidi ajitengenezee mazingira ya kuja kumuelewa kwa haraka. Amen. Alipoumba mbingu, nchi, giza likawemo, maji yakawemo, akakaa kwenye giza, akakaa kwenye maji humo humo, lakini hapakuwa na chochote.
Amen.
Alipotaka aumbe chochote sasa, ambayo ni sura ya mwanadamu ambayo yenye kufanana na yeye, akasema huyu akija hataishi kama ninavyoishi mimi, maana huyu atahitaji kula, huyu atahitaji kufanya hivi, huyu atahitaji kufanya hivi. Akawa amekuchomoa kwenye ulimwengu wa kiroho, akakuleta kwenye ulimwengu wa mwili, akafinyanga lisanamu liudongo, akapuliza, maana yake akakutoa rohoni, akakuingiza hapa kwenye mwili, ukawa kitu kilicho hai.
Amen.
Leo kutokea gizani, hapo hapo gizani, hapo hapo Kutokuelewa kwako, hapo hapo kwenye kutokuamini kwako, Mungu anaenda kuangaza na utaamini, utapata majibu yako. Hapo hapo kwenye ugonjwa, hapo hapo kwenye magumu yako, hapo hapo ambapo hauoni njia, hapo hapo ambapo hakuna kitu, Mungu anaenda kutokea hapo hapo. Sauti ya amen. Bible inasemaje? Bible inasema akaumba nuru, akasema iwe nuru,
Nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
akaiona nuru ikawa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Amen. Nilikuwa nakupa intro upate kuelewa ninaposema kuangaza kutokea gizani, nini maana yake. Amen, amen. Sasa giza linawakilisha the hidden system au ulimwengu usioonekana. Giza linawakilisha systems, mifumo isiyoonekana. Amen. Invisible. Kwa Kiingereza anasema invisible. Hivyo hakutaka Mungu aendelee kukaa kwenye hali ya kutokujulikana au hali ya kutokuonekana. Ndio maana akatengeneza kwanza nuru kama msingi wa kitu kitakachomtambulisha kwenye kuonekana kwake. Kwa hiyo hutamuona kwenye mwili, utaiona nuru. Amen. Amen. Wangapi wako kiroho? Nyosha mkono juu kama uko kiroho. Kuna watu hawaelewi. Kama umewahi kuishi kiroho kidogo, basi sasa niseme hivyo. Umewahi kukaa rohoni kidogo, nyosha mkono juu. Wewe nitoe mfano. Ukilala usiku ukatokewa na hali, huwezi kutamka neno, huwezi kutoa sauti, huwezi kunyanyuka. Amen. Unasikia kama umegandamizwa. Pale huwa nini kinaendelea? Huwa kuna hali ya nini? Ya giza. Unakuwa kama umefunikwa na giza. Lakini kama umelala ghafla ukaona mwanga mweupe, chumba kizima kimeng'ara, utaamini moja kwa moja ni nuru ya mbinguni, si ndio? Sasa nikuulize, kati ya hivyo vitu viwili, kipi ni cha shetani na kipi ni cha Mungu? Nuru ya Mungu, nuru inamwakilisha Mungu, alafu giza inamwakilisha. Unapenda uishi wapi? Kwenye giza au kwenye nuru? Vizuri, jipigie makofi. Yohana 1 mstari wa 6. Yohana 1 mstari wa 6. Naanza kufundisha sasa, na Mungu anisaidie niende
Tokea mtu
Palitokea mtu
kama anavyo.
ametumwa kutoka kwa Mungu,
Ametumwa kutoka kwa Mungu.
jina lake Yohana.
Jina lake Moses.
Amina.
Jina lake Apostle Moses.
Amen.
Jina lake Apostle Moses.
Amen.
Ondoa Yohana, weka jina lako hapo, Apostle Moses. Taja jina lako. Alitokea mtu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hapo ndio Mungu ananimaliza kabisa maajabu yake. Amen.
Amen.
Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Kama Yohana alitoka kwa Mungu, Elizabeth atatuambia aliendaje huko kwa Mungu, na Zakaria atatuambia aliendaje huko kwa Mungu wakamleta huyo Yohana. Lakini utanielewa mbele kidogo. Alitokea mtu ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Alitokea mtu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Wewe ni nani? Ni mnyama? Mfugo? Chochote kitu? Wewe sio chochote kitu. Wewe ni mtu. Sema mimi ni mtu niliyetoka kwa Bwana. Tamka sasa vizuri kabisa kwa ile thamani yenyewe. Sema mimi ni mtu niliyetoka kwa Bwana. Tuliotoka kwa Bwana, punga mkono juu. Haleluya.
Luka 1 mstari wa kwanza mpaka 80. Hapo naenda usome kwa utulivu kabisa ili mtu apate kuelewa. 1 mpaka 80. Luka 1:1 mpaka 80. Tuisome yote hiyo sura.
Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema, kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati ya yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio. Ndio. Punguzie piano kidogo. Endelea.
Nimeona vyema mimi nami,
Nimeona vyema mimi nami,
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo
yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
yote tangu mwanzo, kuandikia kwa taratibu. Hiyo ni Luka kweli?
Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Aha. Kwa Theofilo, tuendelee, tuende haraka.
Mstari wa 4 anasema, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa zamani za Herode.
Wote tuko pale. Nauliza hivyo ili kila mmoja tusome. Kwa sababu hii ninasoma kama habari, baadaye nitafundisha. Amen. Kwa hiyo kama huna Biblia nyosha mkono nikupe Bible. Kama huna Bible. Na kama mlijaza wakati endelea, endelea, endelea mbele kwangu, endelea, endelea. Endelea, endelea. Endelea mbele na Yesu. Endelea, endelea. Endelea mbele kwa nguvu. Endelea, endelea. Endelea mbele na Yesu. Endelea mbele na Bwana. Endelea, endelea. Endelea, endelea. Endelea, endelea. Usitoke na tamaa. Usikate tamaa. Endelea, endelea. Endelea mbele nabii. Endelea mbele mtume. Usirudi nyuma tena. Endelea, endelea. Endelea mbele na nguvu. Endelea, endelea.
Na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba
Na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba kuelekea watoto.
iwaelekee watoto.
Sikiliza, hii kugeuza ni kurejesha, hii kugeuza ni kutengeneza. Biblia inasema heri mpatanishi. Maana yake kulikuwa na mahusiano yamevunjika kati ya Mungu na wanadamu. Mungu akamtuma nani? Akamtuma Yohana. Akamwambia Yohana, nenda Apostle Moses, nenda, nenda Lamadi, nenda Simiyu, nenda Busega, nenda Tanzania. Kuna watu wameniacha, kuna watu wameacha njia ya baba yao, kuna watu wameacha agano langu, nataka nihusiane nao. Bwana akanituma, ndivyo alivyotumwa Yohana. Nasema leo kila mmoja lazima moyo wako mwelekee Bwana, moyo wako mwelekee Bwana. Ningekuwa nafundisha ndoa hapo, ningesema hivi, mwanamke lazima moyo wako mwelekee mme wako, na wewe mme wake uelekeze moyo wako kwa mke wako. Muwe kitu kimoja, mtembee. Tunazenguana tu nyakati hizi kwa sababu kila mmoja ana roho yake imechomoka hivi, mwingine imechomoka hivi, ila tunalala pamoja. Sema leo roho ya upatanishi lazima ishuke. Biblia imesema heri aliyempatanishi atafanya nini? Taulisi. Asante wanaosoma. Hiyo ni Mathayo 5, wengine hata hawajui. Haleluya. Sema heri, heri. Sema amebarikiwa aliyempatanishi. Sasa wewe uliyejitahidi kuwa na mtu wa kufarakanisha, jitahidi sana. Sio wewe unagombanisha tu ndoa za watu. Gombanisha sana. Wewe ni shetani tu mzima mzima, kasoro mkia. Sasa shetani ana mkia. Ndio sura tunayoizoea. Maana kama nyoka alikuwa na mkia, basi na shetani. Biblia inasema wakaendelea mbele. Anasema tutangulia.
Kwa roho ya Eliya, naye atawarejesha watu kutoka huko, watamwelekea Baba na Baba ataelekea wana. Tumepatanishwa. Huyu ni Yesu Kristo anazungumzwa, lakini alikuwa bado na hata kati alikuwa bado, lakini alikuwepo, maana yeye ni mwanzo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, yupo tangu. Anasemaje? Bado nasema
na kuwatilia waasi,
na kuwatilia waasi
akili za wenye haki,
akili za wenye haki.
Amen.
Nimekuja kutia akili kwa waliokuwa wameasi, kwamba yuko Bwana anayesamehe maasi yao, wamrudie Bwana.
Amina.
Tunamrudia kwa toba, sema amen. Tunamrudia kwa toba, nasi tutaenda kuhubiri ndani ya mji wa Lamadi habari za kuhusu toba ya ondoleo la dhambi kama Yohana alivyokuja. Sema amen. Biblia inasemaje?
Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Nimekuja kukutengeneza uwe tayari kwa ajili ya unyakuo. Sema amen. Yes, lazima tujiweke tayari kwa ajili ya unyakuo.
Amen.
Nasema hivi, leo lazima ukubali kwenda na Bwana.
Amen.
Mimi naenda, naenda na Yesu, mimi naenda. Mimi naenda. Mimi naenda, mimi naenda. Yesu, mimi naenda. Enda tupigwe, tupigwe kumwanya. Enda tupigwe, enda tupigwe, tupigwe kumwanya. Enda tumikwe, enda tumike, tumike kumwanya. Enda tumike. Enda tumike, tumike kumwanya. Enda tumike. Mimi naenda, naenda, naenda na Yesu. Mimi naenda. Wewe waenda. Wewe waenda. Mimi naenda. Mimi naenda. Sisi twaenda. Twaenda na Yesu. Sisi twaenda. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda na Yesu. Punga mkono. Mkono wa siku nyingi.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe.
Malaika akamwambia, mimi ndiye Gabrieli nayesimama mbele za Mungu, Nami nimetumwa. Malaika Gabrieli leo atumwe kwa ajili yako.
Amen.
Malaika Gabrieli atumwe kwa ajili yako leo. Kaa kwenye mkao wa nidhamu sana katika ibada, ili malaika atakapopita akupe ujumbe wako. Nasema kaa kwenye nidhamu ya rohoni sana, acha usingizi usingizi kama mchawi. Wewe tulia kabisa, mwambie Bwana, kwa neno hili leo natamani uniguse kipekee, unitembelee kipekee, natamani unitengeneze kabisa. Kama liko jambo la kunitengeneza, nitengeneze. Unanielewa ninachosema? Jiweke tayari. Bali nasemaje? Mimi ni malaika Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana. Endelea.
Na kukupasha habari hizi njema.
Ninakupasha habari hizi njema.
Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema.
Na tazama, utakuwa bubu, Kuna matatizo mengine yamekuja si kwa sababu Mungu hakupendi, si kwa sababu shetani ametaka. Yaani kuna matatizo Mungu ametengeneza tu kwamba iwe utukufu kwa jina lake.
Amen.
Sasa shida ni kwamba kila tatizo wewe ni shetani. Ukigundua hili ni la Mungu, hata usihangaike kwa jina la Yesu napiga wachawi. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu umeniamini, ndio maana umeleta hili jaribu. Na kwa sababu hiyo njia ya kutoka kwenye hili unayo wewe mwenyewe. Mimi naendelea kukaa na wewe tu. Kwa hiyo unaendelea kuimba tu kama akina Paulo na Sila gerezani. Wamo gerezani lakini wanashangilia tu, wanafurahia. Nasema kwenye giza lako hapo hapo utaanza kufurahi. Hapo hapo Mungu anaenda kukuonekania. Hapo hapo Mungu anaenda kutokea. Lakini lazima ukae kwenye utumishi kama Zakaria alivyoenda kwenye madhabahu. Ndipo Bwana akatoa majibu ya ombi lake. Bible inasemaje?
Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema, mpaka siku ile yatakapotukia hayo.
Na tazama, utakuwa bubu, huwezi kuongea Unaona sasa, angalia kwa nini nilisema kwamba hii zamu haikuwa ya muda mfupi. Amesemeshwa haya, yuko madhabahuni. Yuko wapi? Hekaluni. Anasema na Mungu, anafanya ukuhani, anafukiza uvumba. Sio, unanielewa? Lakini anaambiwa utakaa bubu. Na tangu siku ile anatoka kwenye hiyo madhabahu au kwenye ile hema, alikuwa bubu, alikuwa hawezi kuongea. Lakini mpaka anazaliwa na nini? Anazaliwa Yohana, alikuwa bubu. Vipi kama ungekuwa ni wewe? Hamna kabisa. Twende kwa mganga tukachanjiwe nini, damu ya kuku. Alafu mganga alivyo mnoko sasa, mwongo, akamwambia unajua babu yako, babu amefanyeje? Bibi yako, bibi amefanyeje? Mpangaji mwenzako. Yaani wanakuinu. Kuna watu waliuana pale Masanza Kona. Tu ameenda kwa mganga, akadanganya bibi yako na shangazi yako, wameshirikiana. Alikuja akawalima panga, alima panga. Mwingine alifia pale, mwingine akapewa hospitali akafia kule. Huyo akakamatwa. Sio, unanielewa? Tu kwa sababu ya neno hili. Kuna maisha yako yameharibika kwa sababu ya neno moja. Mimi nimeleta neno moja ambaye ni Yesu Kristo abadilishe maisha yako. Yesu ni neno la uzima. Na neno lake ni faraja na nguvu kwako. Neno lake ni nguvu kwako. Neno lake ni chakula cha uzima kwako. Neno lake ni roho wa uzima ndani yako. Neno lake ni mafanikio yako. Biblia inasemaje? Utakuwa bubu mpaka yatakapotokea haya yote.
Kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu.
Si unaona sasa, kumbe adhabu ya kutokuamini ndio ilitokana na nini? Ilipatikana kwa sababu hiyo ububu. Mimi nakushauri anza tu kuamini mapema kabla hujaadhibiwa na Bwana.
Amina.
Haleluya. Amen. Si umeona? Ameadhibiwa kwa sababu hakusadiki. Kusadiki ni kuamini. Hakuamini. Wewe nimekuambia mangapi hujaamini? Bwana amesema na wewe mangapi hujaamini? Mungu atusamehe kwa kweli, huwa tunamuuzi sana.
Amina.
Mungu atusamehe, huwa tunamuuzi sana.
Amina.
Sema kwa Kiingereza, oh Lord Jesus, have mercy on me.
Jesus, Have mercy on me.
Sema Yesu mwana wa Mungu, nisamehe kwa rehema zako.
Kwa Kiswahili cha kisasa.
Kiswahili cha kisasa.
Basi sasa kwa kuwa hujaamini maneno yangu,
basi sasa kwa sababu hujaamini maneno yangu
ambayo yatatimizwa kwa wakati wake,
ambayo yatatimia kwa wakati wake, utakuwa fyu
utakuwa bubu, hadi siku ile mambo haya yatakapotukia,
mpaka yatakapotokea. Oh Mungu, nipe tu mimi kufanya haraka haraka hata kabla hujaniadhibu, yaani nipe tu kufanya haraka. Ndani yake kwamba yeye na mke wake Elizabeth watakuwa lango la kumleta huyu mtu atakayemwandalia Yesu njia, naye ni Yohana. Bible inaniambia ya kwamba Elizabeth alikuwa ni mzee, umri umeenda, hawezi tena kuzaa kibinadamu, lakini hesabu za kimbingu, Bible inaniambia alikuwa amesubirishwa ili kwamba apate kuzaa kilicho kitakatifu, ndipo alete wengine. Bible inapokuonyesha hivi, inataka uelewe kuna mambo.
Mungu ameyasimamisha kwanza ili kwamba la kwake litoke, alafu mengine yafuate. Ndio maana akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Inawezekana kama angezaa mapema huyu Yohana asingezaliwa pale, na kwa sababu hiyo tungekosa njia ya huyu Yesu kuja kuleta ukombozi. Lakini ashukuriwe Mungu, alipokuwa katika uaminifu wake akamwambia Zekaria, nilisimamisha uzao, nilisimamisha tumbo la mke wako. Sio kwamba wewe ni tasa, sio kwamba wewe ni mgumba, lakini ni ugumba wa kimungu, ni utasa wa kimungu, kwamba Mungu amejiwekea hazina, kwamba Mungu amejiwekea akiba, kwamba hilo tumbo la mwanamke liwe chombo safi, ili kuleta chombo kilicho safi kitakachotengeneza njia. Oh, Yohana alipozaliwa, maandiko ananiambia akaanza kuhubiri habari njema ya kwamba itengenezeni njia ya mtu yule anayekuja ambaye ana nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kufungua kitabu yake. Anakuja na ukombozi, anakuja kuichunga nyumba ya Yakobo, anakuja kuongoza watu wake wakwamba mrudie Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yesu anakuandaa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yesu anakuleta. Ni wewe, ni wewe, ni wewe kwa ajili ya jamii yako. Ni wewe kwa ajili ya ukoo wako. Ni wewe kwa ajili ya familia yako. Ni wewe kwa ajili ya mkoa huu. Ni wewe kwa ajili ya Tanzania. Ni wewe kwa ajili ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, lazima uangaze. Wewe ni nuru ya ulimwengu, maana Yesu yumo ndani yako. Lazima uangaze ulimwengu wote. Haleluya! Habari ya kuangaza toka gizani. Giza ni hiyo kudharaulika kwako. Giza ni huko kuwa na hali ya kutokuheshimika. Lakini Bwana anasema, je, katika mji mdogo Bethlehem aweza kutoka mfalme? Katika mji mdogo wa Nazareth jambo jema laweza kutokea? Bible inanifurahisha, inasema hivi, kwenye ule mji mdogo uliodharaulika, hapo hapo ndipo kulikuwa na ufalme. Kwenye Bethlehemu hiyo ndogo, hapo hapo kulikuwa na pembe ya kutawala. Ni wewe uliye pembe ya utawala wa Mungu duniani. Ni wewe uliye pembe ya utawala wa Mungu duniani. Na Mungu anajivunia wewe. Na Mungu anajivunia wewe. Nasema na Mungu anajivunia wewe. Mwambie jirani yako usiogope. Naomba watoto mtulie huko. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena usiogope. Hayo machozi uliyolia leo sha. Mbona huyu haongei? Uko wapi? Una matatizo gani? Haleluya. Kuna watu wanagonga makofi yanaishia hewani baada ya kumkalia wa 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 wa. Walio namba moja watapiga makofi mazuri na vigelegele. Wote tuseme moja. Ni namba moja. Oh, Yesu namba moja. Wote tuseme namba moja. Namba moja. Namba moja. Wote tuseme moja. Twende namna hii. Toto tuliookoka. Hey, namba moja. Wote tuseme moja. Namba moja. Yeah. Wewe namba ngapi? Namba ngapi? Wewe namba ngapi? Namba ngapi? Unasema mimi namba moja. Watoto wateko wapi? Namba moja. Namba moja. Wote tuseme moja. Namba moja. Watoto wetu namba moja. Namba moja. Oh, namba moja. Wote tuseme moja. Ehe.
Walio namba moja wala sio mkia, wapige kelele. Unatawala milele. Kwa kazi ya msalaba wewe umetupa majibu. Kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Kwa kupigwa kwako ulichukua aibu yetu. Amani na adhabu yetu ilikuwa juu yako, na kwa sababu hiyo ulibeba adhabu ya amani yetu. Yesu tusaidie. Ninaposhiriki meza hii, ninaposhiriki mwili na damu yako, uhai wako uumbike ndani yangu, uumbike ndani yangu, uumbike ndani yangu, uniimarishe kutembea katika kweli yote. Maana umesema wewe ndiye njia, kweli na uzima. Sina mwingine wa kwenda na yeye ila wewe tu. Sina cha kubeba ila msalaba wako. Nisaidie Bwana kukibeba kilicho cha kwako, nisibebe cha adui, katika jina la Yesu. Katika damu yako na katika mwili wako nione majibu ya maombi yangu, majibu ya maswali yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu. Thank you, Holy Spirit. Asante Yesu kwa huduma zako nyingi. Maandiko yanasema na Yesu akatoa mkate akaumega, akisema ya kwamba huu ni mwili wangu, yeyote alaye katika mwili huu anao uzima, hataiona mauti. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya kanisa la siku, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya elimu na watoto wangu. Asante kwa ajili ya yote. Fanya haraka. Ni wewe tu. Imba ni wewe, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu. Imba ni wewe tu. Oh, ni wewe, sogea. Oh, imba ni wewe. Ni wewe tu. Imba ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe tu Bwana. Baba Mungu wa yote, mwenye majibu yetu. Oh, Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe. Bwana, Bwana, Bwana. Imba ni wewe. Mhudumu simama sasa, mhudumu simama sasa, tendeni. Ndio. Oh, ni wewe Bwana. Baba, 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 Baba. Imba ni wewe.
Kuja na mtoto msaidie kabla hajafika hapa. Shema Simona Mix. Saidie, saidia wahudumu. Amos, simama sasa sasa. Shaka papa papa. Wasaidie, niliwaambia nguvu ya Mungu ipo kubwa. So lazima tuwe aware. Shema simama mama kutokea yule mshtua hajashiriki. Au okay, sawa sawa sawa. Imba ni wewe Bwana. Kila ugonjwa unaondoka, kila tatizo linaondoka. Imba ni wewe. Haleluya. Oh, oh, ni wewe, ni wewe. Oh, Bwana. Imba ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Yesu. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Imba hakuna. Endelea kuomba, endelea kuomba wahudumu, endelea kuomba network isikatike, endelea kuomba kwa nguvu, kwa moto. Hiyo Mungu akukumbuke katika tumbo lako la uzazi. Mighty name of Jesus. Kuna imba imba. Aliye kama. Ukirudi unaendelea kumshukuru Mungu na mkono. Hakuna Mungu kama imba, hakuna, hakuna. Receive the might, power, neema ya sogeza, sogeza, sogeza. Mamlaka ya jina la Yesu. Tuma, funguka. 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 Hakuna. Linganishe na nini wewe? Hakuna, hakuna Power. Jambo jipya limeumbika ndani yako. Walio na watoto Mungu anawasaidia asije na watoto. Hiyo sura nimeikataa. Na Yesu
Tumenunuliwa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Tumenunuliwa, tumenunuliwa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haya, haya. Imba sasa kwa furaha. Tumenunuliwa, tumenunuliwa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haya, waambieni na wale ulevi kwangu ni mwisho, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Imba vizuri. Waambieni na masela, usela kwangu ni mwisho, hiyo sura nimekataa, nimenunuliwa. Waambieni na wachawi, uchawi kwangu ni mwisho, hiyo sura nimekataa, nimenunuliwa. Twende sasa juu. Shangilia Yesu. Twende juu. Wakati unaimba hii wimbo, chukua sadaka yako ya Jumapili. Wakati unaimba huu wimbo, chukua sadaka yako ya Jumapili kwa upako na nguvu hii ya Roho Mtakatifu iliyo juu yako. Nimenunuliwa, nimenunuliwa na damu ya Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Ninaimba kwa furaha tena na kuchekacheka, maana mimi nimenunuliwa kwa damu yake Bwana Yesu.
Binti yangu ambaye alichaguliwa kwenda kufanya mtihani wa interview, ikawa kwamba amepewa operation ya kufanya huo mtihani. Nikamwambia jaza tena, nami nitazidi kukuombea katika kanisa la Sekoani, Mungu atakubariki tu, utachaguliwa tena. Na ni kweli amechaguliwa tena. Nimekuja kutoa ushuhuda. Naomba na kupitia Apostle Moses Ngeleja azidi kumuombea afanikiwe katika interview yake, afanikiwe kuchaguliwa katika serikalini.
Kwa neno la kinabii, kwa kuwa Bwana ni mdhamini wetu, acha Bwana akamdhamini, apenye, apenye, apenye. Apenye kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama, umefurahi? Mbona kama unataka kuchomoka haraka? Umefurahia Mungu kufanya kwa hilo?
Nimefurahi sana, ndio maana nimekuja kutoa ushuhuda, maana kila siku Jumapili kwa ombi langu hilo.
Ni ombi lako?
Ndio.
Unaambia nini watu wa mji huu?
Nawaambia watu wa mji huu wakiingia katika kanisa hili wawe na imani thabiti. Wasilegelege, watumaini wanachoomba watapata kweli kwa
Mama, sauti kidogo kwenye microphone.
Bwana Yesu
njia
Ya Yesu.
asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Tausi Asmani.
Kwa kweli nimekuja kumwaibisha shetani.
Nini Mungu amefanya kupitia madhabahu hii?
Ndio nimekuja kumwaibisha shetani. Alikuwa amenibebesha mizigo, yaani mimi ninaonekana kama ni bibi wa miaka 70.
Kama vipi? Bibi wa miaka 70.
Nilikuwa ni mgonjwa, japo nilikuwa natembea, lakini nilikuwa nina shida sana.
Ulikuwa na shida gani?
Na bana kifua hata kama jua linawaka.
Kwa muda gani? Kwa miaka mingapi?
Miaka kama 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Na hospitalini ulienda?
Nilienda nikaambiwa na asma.
Waganga?
Waganga nishatembea sana, haina idadi.
Unavyo vithibitisho, amini dokumenti za hospitali unazo?
Nishazitupa tu.
Ushatupa kabisa.
Baada ya kuokoka nikaamua kutupa. Lakini baada ya kufuatilia maombi toka nimeingia kwenye hili kanisa, kwa kweli sasa hivi ninaona miaka 40 yangu ninayoenda nayo, nimekuwa binti, sina magonjwa tena.
Pigia Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi, haleluya.
Leo najua hata lililobaki la mtoto Mungu anajibu.
Ndio. Mungu atajibu na anajibu.
Na leo hii nilivyotumia mwili wa Kristo na damu ya Kristo, leo naondoka na mapacha.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Sara Mtaka kutokea makanisani Lamadi.
Unatokea wapi? Jaza sauti kidogo, jiamini.
Makanisani Lamadi.
Nini Mungu amefanya kwako?
Mungu ametenda mwepesi sana. Nilisikia vizuri mwili wangu.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nimetupiwa vipande. Nilikuwa nimetaka viniue kabisa. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu.
Wangapi mnakumbuka alipokuwa anakuja alikuwa na hali gani? Unaambia nini watu wengine aliokuwa na changamoto kama za kwako?
Jamani, nawaambia watumishi wenzangu wote, tusalini wote tumkubali Mungu. Yaani mimi nilikuwa sijawahi kusali lakini
Wewe ulikuwa hujawahi kusali?
nilikuwa nasali Sabato miaka mingi sana nikaacha.
Ukaacha. Kwa baada ya ukanyaga hapa hiyo vipande vimechomoka.
Nilichomoka, nimesumbua kuchomoka lakini kwa wewe kiboko.
Hebu rudia tena.
Yaani nilikuwa silali, sipati usingizi. Mimi ni kukaa kusubiri tu. Lakini nilivyokanyaga hapa mpaka sasa nasinzia. Lakini ndio ule pepo na ukemea usiku.
Unasema?
Yaani akiingia, nasikia ameingia, naanza kukemea.
Wewe usio lazima hebu kila mmoja.
Sepa.
Iwashi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii. Kwa majina naitwa Rachel Daudi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu katika maisha yangu. Amekuwa pamoja na mimi hata na familia yangu, ameilinda, ameitunza.
Amen.
Pia kilichonifanya nisimame hapa ni mambo mawili. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu.
Amen.
Alikuwa anasoma akaomba maombi, lakini majibu yamekuja kwamba amefanikisha, anatakiwa kwenda kwenye interview. Naombeni tumweke mikononi mwa Mungu ili aweze kupasi, maana ndio tegemeo letu.
Na ameshapita.
Amen. Kingine,
Hata kama asingekuwa tegemeo letu, Yesu bado ni tegemeo letu.
amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kingine kikubwa, nakumbuka kuna siku nilikuja hapa mtumishi, kuna kitu nilikunong'oneza.
Kwa kweli ulinong'ona.
Nikaomba Mungu ni haja ya moyo wangu, Mungu anitendee. Nashukuru Mungu amefanya. Nitasimama hapa kwa kadiri jinsi nilivyomwambia, ikifika wakati fulani nitasimama kumshukuru Mungu nikiwa na sadaka yangu. Kwa sasa tu niweke hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu, anatenda na ataendelea kutenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Simama. Ngoja tufunike kwa damu ya Yesu wa wakati usije ukapeperusha. Unajua sasa shetani ni mwongo.